Naona kwa kuna tatizo la network. Tatizo lilikuwa la network, lakini Mungu mwaminifu, tunaendelea tena. Leo somo letu la leo, naomba kwanza kidogo nivue miwani maana kama inaleta manani mawili mawili. Somo letu la leo linahusu vazi. Somo letu la leo ni vazi. Nini maana ya vazi? Amina. Vazi ni kitu chochote ambacho unavaa au kuvika. Bwana Yesu asifiwe. Vazi ni kitu chochote ambacho unavaa au kuvikwa. Amina. Nitaweza kuelezea vazi ni nguo, ni kitu chochote ambacho unachovaa, aidha iwe hereni, iwe nguo, iwe mkanda, iwe kava la simu, chochote kile ambacho unachokivaa, iwe saa, iwe viatu, iwe chochote kile ambacho unavaa ambacho kinavikwa au kuvaliwa. Amina. Tutaenda kusoma kitabu cha Walawi, Walawi 13 mstari wa 43, Walawi 13 mstari kuanzia 43 mpaka 59. Linasema, kuhani atamwangalia. Iwapo kuhani ataona kuwa huo uvimbe ni mwekundu mweupe kwenye upara au kwenye paji lake na uonekana kama ukoma kwenye ngozi yake, basi mtu huyo ana ukoma, yeye ni najisi. Kuhani atamtangaza mtu huyo kuwa najisi, ugonjwa wake upo kwenye kichwa chake. Mwenye ukoma yoyote atavaa nguo zilizochanika. Amina. Mwenye nywele zake hazitachana, mdomo wake wa juu ataufunika na atapaaza sauti akisema, mimi ni najisi, mimi ni najisi. Ataendelea kuwa najisi kwa muda wote alio na ugonjwa huo. Yeye ni najisi, naye atakaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya saba atauangalia upele huo, akiwa upele huo umeenea katika vazi hilo, liwe ni la kufuma au la kusokotwa au la ngozi ya aina yoyote ile, vazi hilo lina upele, hivyo vazi hilo ni najisi. Kuhani atalichoma moto vazi hilo, kwani lina namna ya upele wa ukoma. Kama kuhani ataona kuwa upele haukuonekanika katika vazi, basi ataamuru vazi hilo lifunuliwe na kuwa kwa kando kwa muda mwingine wa siku 7. Kuhani ataliangalia hilo vazi baada ya kuoshwa. Ikiwa lile vazi alama haijabadilika rangi yake, hata ingawa upele haukuenea, basi vazi hilo ni najisi. Vazi hilo ulilochoma moto utalichoma moto, iwe alama ya upele ipo nyuma au mbele ya vazi hilo. Kwani kuhani ataona kuwa ile alama imefifia baada ya kufuliwa vazi hilo. Amina. Amina. Okay. Amina. Naona network leo inacheza kidogo, sijui kwa nini. Kuna tatizo la network kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe sana. Naona leo network kidogo inasumbua. Naona network leo kidogo inasumbua, lakini Mungu mwaminifu, tunaendelea na somo letu. Nilishia ya 53. Kama kuhani ataona kuwa upele haukuenea, basi vazi autaamuru vazi hilo lifuliwe na kuwekwa kando ya muda mwingine wa siku 7. Kuhani ataliangalia hilo vazi basi ya kuoshwa. Ikiwa ile alama haijabadilika rangi ya hata ingawa upele ukuenea, basi vazi hilo ni najisi. Vazi hilo utalichoma moto. Amina. Iwe alama ya upele ipo nyuma au mbele ya vazi. Kama kuhani ataona kuwa ile alama imefifia baada ya kufuliwa, basi atalalua ile sehemu iliyo ya namna ya upele wa ukoma. Kisha ikiwa hiyo alama inaonekanika tena baada katika vazi lililofumwa au lililosokotwa au katika kitu chochote ya vazi, basi upele umeenea. Hapo vazi hilo litachomwa moto. Lakini vazi ambalo upele umetoka baada ya kufuliwa itabidi lifuliwe mara ya pili, na hivyo lipate kuwa safi. Hivyo ni sheria kuhusu namna ya upele ya ukoma uliotoka katika vazi la sufu, la kitani au lililofumwa au lililosokotwa au la ngozi. Kwa njia hiyo mtaweza kupanua kati ya vazi lisilo najisi na lile lililo najisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza nini? Somo letu la leo kama mlivyoona huko, maana naona network kidogo ilikuwa inasumbua. Somo letu la leo linahusu ni vazi, na tumesoma katika kitabu cha Walawi 13 kuanzia mstari wa 43 mpaka wa 59. Hapa tunaona nini? Tunaona mavazi ambayo tunayavaa yanakuwa najisi. Mavazi ambayo tunayavaa yanakuwa najisi. Hatujayatakasa yale mavazi ambayo tunavaa. Amina. Nguo unayovaa inaweza ikakuletea baraka au ikakuletea nuksi, labda niseme kwa neno lingine nuksi. Kwa nini? Unaponunua nguo dukani, ile nguo kabla hujaichukua unatakiwa kwanza uitakase, uikomboe, kwa sababu huwezi jua ina maroho gani walipotengeneza huko kwenye maviwanda, walipotengeneza huko katika sehemu mbalimbali, huwezi jua huwezi jua huko walikuwa wameweka nini au kitu gani. Kwa hiyo unatakiwa utakase lile vazi ambalo umenunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kabla hujavaa nguo unatakiwa kuiombea. Amina. Pia tunaona unapofua ile nguo, unapoianika, hatujui ni kitu gani kimekumbwa pale katika kamba, maana adui anakuinda katika kila eneo. Anaweza akaingia pale ulipoanika katika ile kamba, akatumia vazi lile ambalo unajua unalivaa likaingia katika ile nguo ambayo umeianika. Kwa hiyo kabla hujaanua nguo, unatakiwa pia ile nguo uiombee ndio huyo ivae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi linaweza kukutambulisha. Vazi linaweza kukutambulisha wewe ni nani. Mfano, unapovaa vazi, kuna mavazi ambao watumishi wakivaa, mtu yote akimuona anajua huyu ni mtumishi. Mtu yote akimuona anajua huyu ni nesi. Mtu yote akimuona anajua huyu ni daktari, huyu ni polisi. Vazi linamtambulisha mtu uhalisia wake, kazi yake, muonekano wake au jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina mbili ya vazi. Kuna vazi la kiroho na kuna vazi la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikuloga kwa kutumia vazi inakuwa ni ngumu sana. Akikuloga katika vazi inakuwa ni ngumu, kwa sababu wewe unapoenda kumwambia mtu toka, unamtoa pepo, anatoka pepo. Lakini sasa yule ambaye amekuloga kwa kutoka vazi hujui, ninakuwa ni ngumu, kwa sababu umebeba ile roho ambayo iko katika ile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mtu anaweza kukuonea kupitia vazi. Mtu anaweza kukunenea kupitia vazi. Mtu anaweza akasema hili vazi ninalompa huyu mtu asiweze kuzaa. Hili vazi ninalompa huyu mtu asiweze kuoa au kuolewa.
Ili vazi ninamfunga, vazi linaweza likakufunga pia. Amina. Mawakala huko wa shetani pia wanatumia sana mavazi kwa ajili ya watu. Ninamaanisha hereni, rasta tunazosuka, nywele za kubandika, unajua zinatoka wapi? Kwa hiyo usipozitakasa, ina maana adui anaingilia kati. Unatembea na mizigo bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona wachawi wanaloga mpaka siti za mabasi kwa wale ambao wanaotumia mabasi. Nilishapata ushuhuda mmoja, mtu ambaye alishawahi kuwa huko kuzimu lakini ameshakombolewa. Anasema hata yeye alikuwa anafanya hivyo, anaenda kwenye siti za mabasi, anatandika kanga katika zile siti za mabasi, alafu anaongea maneno yake yeye, ananuiza yale maneno pale. Sasa unategemea wale watu wanapokuja kukaa wanabeba roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho gani ambazo anazibeba pale katika ile basi? Unajua alichokinena pale. Kwa hiyo tuwe waangalifu katika kila eneo, kwa maana adui yuko kila eneo, kila pande kwa ajili ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapeleka nguo makaburini. Unakuta watu waganga, watu tofauti wanaweza kukwambia twende makaburini ukaloge kule. Sasa usije ukakutwa kwa bahati mbaya mtu akakuloga katika kaburi. Kwa nini? Kwa sababu kaburi ni mtu ambaye amekufa, hayupo tena duniani, kitu ambacho hakiko hai. Sasa unapolazwa katika kaburi, wanapotandika ile nguo, wanasema mimi ninamzika huyu fulani katika haya makaburi, kama alivyokufa huyu na huyu, vitu vyake vyote vikafa. Hapo ni shida kubwa sana, mpaka neema ya Mungu ikutembelee ndio ukombolewe. Bila neema ya Mungu inakuwa ni shida. Sasa unakuta mtu amefunikwa hapo kwa muda mrefu katika mtu ambaye ameshakufa tayari, vitu vyake vinakufa, hana kazi, hana ndoa, hana watoto, hana biashara, hana uchumi, hana chochote, anakuwa yupo yupo tu, na yeye anakuwa amekufa. Anatembea na anaweza pia akawa na kazi. Kuwa na kazi au kuwa na maisha imaanishi kwamba adui hajakupitia. Adui anaweza kukupitia hata huko mzima hivi unatembea, wewe ukajiona huko mzima. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tunaona watu wanavalishwa sura sio za kwao. Tunaona watu wanatembea, lakini mtu ukija kumwangalia unaona kumbe huyu sio huyu. Katika ulimwengu wa kiroho amevishwa sura ya mbibi. Mtu anatafuta mume muda mrefu, lakini kumbe ameshavishwa vazi ambalo sio la kwake. Amevishwa vazi ambalo la mzee, amevishwa vazi kila mtu akimuona anamchukia, la chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zawadi. Tunaona hii zawadi, unapopokea zawadi aina yoyote, kitu cha kwanza unatakiwa uiombee ile zawadi, kwa sababu hujui manuizo alonuziwa yule mtu anakupa zawadi ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokipokea, iwe kizuri iwe kibaya, lazima ukiombee kwa Mungu kwanza, maana hatujui adui ametumia mbinu gani, hatujui adui amefanya nini ili kukupa ile zawadi. Na inawezekana akawa hata sio adui, akawa hata mtu mwingine yoyote yule, lazima uombee ile zawadi. Kwa maana tunaweza nikatoa mfano kwenye maharusi, naona siku hizi watu wengi wamegutuka hiyo. Mtu anakuja kwenye harusi anakupa zawadi, anakupa kanga, anaifunga fundo pale pale huku akicheza, lakini kumbe ameshanenea maneno yake, anasema ninamfunga uzao, ninamfunga vitu vyake huyu, ninapompa hii zawadi, hii isiwe zawadi bali nafunga vitu vyake vyote. Wewe hujui, unafurahia ndoa, unafurahia ile sherehe, lakini baada ya hapo unajua kinachotokea. Mimi nishai kushuhudia, kuna mtu mmoja alipewa zawadi ya harusi, ilifungwa vizuri, wakati tunafungua tukakuta mapapai, wengine walifunga midoli. Sasa hapo ina maana mtu anafunga ndoa, anafunga uzao bila wewe kujua, na huwezi jua ni nani alokupa kwa sababu watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi yana rangi zile zina mavazi na rangi zile zina maana yake. Mtu anaweza kujua kupitia vazi lako ambalo umelivaa. Na mavazi, maana mavazi yanamtambulisha mtu. Kwa mfano, naweza nikatoa polisi. Polisi anapomkamata mhalifu haendi moja kwa moja, of course anaweza kumkamata, lakini kama hajamuona katika tukio, kama muita polisi, kulitokea majambazi, kulitokea wezi, unafikiri swali la kwanza atakuuliza nini? Hao watu uliowaona walivaa mavazi gani?
Wako na muonekano gani? Ndio hayo maswali ya kwanza atakuuliza. Mavazi ndio yanamtambulisha mtu jinsi alivyo. Polisi anajua unapomwambia kuhusu lile vazi, polisi anajua huyu mtu kumbe ni wa namna hii, huyu mtu ni jambazi, huyu mtu ni wa aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka vazi la Elisha? Elisha alipokuwa anachukuliwa na baba kwenda mbinguni, Eliya alimuomba ampe nguvu zake marudufu, na Elisha alishikilia lile vazi. Aliposhikilia lile vazi, nini kilitokea? Alipata upako mara mbili maradufu ya Eliya. Hiyo utasoma kwa wakati wako, ukienda kusoma Wafalme wa Pili mstari wa pili wa kwanza mpaka 18, linaelezea jinsi Eliya alivyoshika lile vazi. Kwa hiyo tunaona hata vazi linaweza likakukomboa, hata vazi linaweza kukupa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hata Bwana Yesu alipokuwa anatembea, kuna yule kahaba alomshika lile vazi lake chini, akashtuka, nguvu zake ziliondoka nyingine, akajiuliza nani alonishika vazi langu? Lakini watu wote walisogea kujificha. Baada ya yule mwanamke kusema ni mimi, akaambiwa dhambi zako umeponywa, dhambi zako, ameponywa. Kwa hiyo vazi tunaona linaweza kukuponya pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unaombea nguo, toa vitu hivi katika nguo utazoziombea. Lazima uombee laana za katika nguo zilizobeba katika ile nguo, laana za katika nguo, magonjwa. Unakuta unaweza ukavaa nguo nyingine zina magonjwa hatujui. Kwa wale wanaopenda kuvaa mitumba, Bwana Yesu asifiwe, hujui hiyo nguo aliivaa nani, huyu nguo alitokea wapi. Lazima uombee kwanza hizo roho, hata mpya, hata mpya lazima uombee hizo roho, kwa maana tujui kule wanapotengeneza kule kiwandani zimetengenezwaje. Unatakiwa uombee nuksi kutoka katika hizo nguo, roho za mauti. Kuna nguo nyingine unavaa unakuta unapata ajali kila wakati, na sio tu ajali, unakutana na misukosuko tofauti, mimba kuharibika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuombea nguo moja moja kwenye kabati lako. Unapopata nafasi unaombea zile nguo, kwa maana nguo zingine adui anakupitia nguo, anajua wewe ni mwombaji mzuri, anajua hautakumbuka. Mimi naweza nikawatolea mfano. Jumapili nilivyosimama madhabahuni kufundisha neno, nilikuwa nasikia sauti inaniambia ombea vazi, lakini nilikuwa sijui, nasema naombeaje vazi nalolivaa? Na tafakari na bishana na roho mbili, vaa vazi hili usivae vazi hili, vaa vazi hili usivae vazi hili, takasa hilo vazi. Lakini akili ikanijia, nikaanza kuombea lile vazi. Kumbe saa nyingine Mungu anataka ufanye hivyo ili lile vazi liwe na utukufu, unaposimama watu wote wajue nguvu ya Mungu iko ndani yako, wajue lile vazi linakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta nguo nyingine zina baraka. Nimeshai kushuhudia, kuna mtu ananiambia nilikuwa nikivaa t-shirt hii kila ninapoenda napata pesa. Sasa hizo ni imani za watu, ni imani za watu, ni imani za watu ambazo zinazofanya nguo zinawatambulisha. Mwingine anakwambia nikivaa nguo hii napata kazi, nikivaa nguo hii nafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni imani, nguo inakutambulisha. Lakini kuna nguo nyingine zinaleta hasara, nguo nyingine zinaleta uharibifu unapovaa zile nguo. Sasa hapo tunaona hata kwenye ndoto, unaweza kwa mfano ukaota ndoto. Ndoto inategemea ni ndoto aina gani. Kama ni ndoto ya mauti, alafu Mungu akakuonyesha umevaa ile nguo, ina maana hiyo nguo ina roho ya mauti, inabidi uiombee hiyo nguo, ina roho, imebeba roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uiombee hiyo roho, uombee hiyo nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hairuhusiwi kuvaliana nguo. Watu tunapenda kushare, wanasema sharing is caring. Lakini nguo, unaposhare nguo ya mtu unabeba roho za yule mtu. Unakuta saa nyingine, kwa mfano marafiki au watu wanaenda kufanana, the more unapokuwa unavaa nguo ya yule mtu unafanana kitabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nguo unapoombea, nguo inasaidia pia uponyaji. Kuna shuhuda moja, kuna mtu ambaye tuliombea nguo ya ndugu yake na alipokea uponyaji, alipona. Sasa yeye anakuja kanisani, lakini anajua anakuja kwa mara ya kwanza, lakini haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mara ya pili kiroho. Kwa maana mara ya kwanza vile tulivyoiombea ile nguo na akafunguliwa kwa kutumia ile nguo yake. Ndio maana unakuta makanisa mengi ya siku hizi wanatumia picha ya mtu. Kwa nini watumie picha? Kwa nini watumie nguo ya mtu? Kwa sababu yule mtu hayupo katika hilo eneo, hayupo kwa wakati huo. Wanaamini ile kitu ni inaweka connection kutoka kwake, kutoka kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, anafanya miujiza tofauti kwa kutumia vazi. Tunaona vitu vya kuombea. Hereni tunazovaa hizi ni muhimu kuombea, maana tujui zilipotengenezwa. Cheni tunazovaa hizi ni muhimu kuombea, hatujui tunapotengeneza. Unaweza ukakuta umeenda kwa sonara umenunua cheni, hujui ina maagano gani, hujui waliongelea maneno gani, hujaziombea, hujazitakasa, unategemea nini? Hujui vazi ambalo unalolivaa, mkanda unaovaa, viatu. Viatu jamani ni utayari. Kwa hiyo unapoenda kuvaa viatu vya mtu mwingine ambavyo havikutoshi, hiyo ni kasheshe nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tunachokivaa, hata kava za simu hizi tunatakiwa kuziombea, kwa maana tunavalisha mizigo ambayo hatuijui katika simu. Na unaweza kukuta unakosa connection na watu vizuri, unakosa mawasiliano vizuri, kwa maana kutojua kitu gani kinatakiwa kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Lazaro. Lazaro alikufa siku 4, lakini Lazaro alipokufa siku 4, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazaro alikufa siku 4, lakini baada alipokufa Yesu alikuja kumfufua. Nini kilitokea wakati Yesu anakuja kumfunua? Aliwaambia wale watu, mfungueni vazi lililokuwa katika macho, kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa hiyo tunaona pale ile roho za mauti zilikuwa zimembeba kwa kutumia lile vazi ambalo alokuwa amevaa Lazaro. Hii ukienda kusoma katika Yohana 11 kuanzia mstari wa 17 mpaka 44 itakuelezea vizuri jinsi ya vazi ambalo Lazaro Bwana Yesu aliambiwa litolewe, livuliwe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuona haya mavazi yanabeba roho tofauti. Tujitahidi tunapokuwa na nguo, tunapokuwa na chochote kile, ukiombee, kwa maana huwezi jua adui amepanga kitu gani au ameweka mtego gani katika kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu na ni vizuri kuombea ili Mungu akaachilie ulinzi wake. Mitego ni mingi, lakini kwenye vazi, vazi ina maana kubwa sana. Vazi sio lazima vazi uvae nguo, hata kava za simu, hata vitu vilivyovikwa nyumbani kwako, hata makapeti haya ni vazi pia, inabidi uombee, kwa maana hujui yule mtu alotengeneza ameweka maagano gani, ameweka laana gani ambazo zipo katika lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mtu ameweza kuelewa somo letu la leo kuhusu vazi. Ataenda kufanyia kazi, ataombea mavazi yake, atafanya vile inavyompendeza Mungu. Na mimi leo ninataka niwaombee kidogo ili Mungu akawape hiyo nguvu ya kuweza kuombea vazi au chochote kile anachokinunua, kukiombea, kukiweka mikononi mwa Mungu. Maana adui anapanda roho za roho aina za roho tofauti tofauti zinakopo kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta hata watu wengine wanakuambia kwamba vazi hili usilivae. Vazi hili kwa mfano hapo ulikuwa gerezani usilivae. Kwa nini? Kwa sababu zimebeba roho za kule gerezani, zimebeba vile vitu vya kule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa usivivae tena, kwa maana vimeshikilia zile roho. Lazima kuziombea, kuzitakasa, kuzisafisha ili Mungu akaingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba niwaombee kwa dakika chache Ili Mungu akawape hekima na maarifa, akawape nguvu ya kuweza kuombea hilo vazi, akawape nafasi ya kuweza tena kuombea hilo vazi. Amina. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninaweka watoto wako mikononi mwako, ninawafunika katika jina lako takatifu, ninawafunika katika wingu lako Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani ni ya kwako. Baba, ninaenda kuomba rehema na toba juu ya mavazi hayo. Naomba rehema na toba juu ya watu wako. Naomba rehema na toba juu ya kila mmoja mmoja. Naomba rehema na toba juu ya kila mtu. Bwana Yesu, Mungu mtakatifu, shuka mwenyewe Bwana, shuka na moto wako, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, onekanika. Mungu mtakatifu, simama. Mungu mtakatifu, shuka na moto ulao katika jina lako takatifu. Baba Mungu wa majeshi, ninaweka watu wako mikononi mwako, ninawafunika kwa damu ya Yesu, ninawafunika kwa nguvu zako katika jina lako takatifu. Bwana Mungu wa majeshi, takasa hayo mavazi yao kuanzia sasa. Kila mavazi ambayo wamevaa yatakase sasa katika jina la Yesu. Ondoa roho za mauti, ondoa roho za magonjwa, ondoa roho za laana, kila laana ambayo imewekwa juu yao, ondoa hizo laana, ondoa laana ambazo zimewekwa juu yao, roho za uharibifu, roho za kuharibika mimba, roho za basiki na bashaka na basiki, ondoa roho za ulevi, ondoa katika jina la Yesu, toa katika jina la Yesu, sambaratisha katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikapite katika hizo nguo zao, nguvu ya Mungu ikapite katika hizo nguo zao, nguvu ya Mungu ikapite katika hizo nguo. Takasa hizo nguo, kila maneno yaliyokuwa yamenenewa juu ya hizo nguo, kila maneno yaliyokuwa yamewekwa juu ya hizo nguo, tunaziondoa sasa katika jina la Yesu, katika jina lako takatifu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu, hakika wewe ni mwaminifu. Sante Baba wa Mungu wa majeshi, sante kwa bobosiki na mashaka na masiki. Sante Bwana Yesu, hakika wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunakuinua. Ninaondoa roho zote za visasi juu yao, naondoa roho zote za visasi hata juu yangu, zikasambaratike na kubomoka katika jina la Yesu, zikasambaratike na kuanguka katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukawafunike, ulinzi wako Bwana ukawafunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mkuu. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mamlaka ya mbinguni na duniani ni ya kwako, uweza na utakatifu wote ni wa kwako. Sante kwa neema yako na utukufu wako Bwana. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Baba Mungu wa majeshi, sante Baba. Amen. Jamani, naamini mtalifanyia kazi hilo somo letu, mtatakasa hizo nguo, mtaondoa hizo roho za magonjwa. Mungu ni mwaminifu, ninawapenda sana. Tutaonana tena wiki ijayo Jumamosi katikati ya hapa. Kama nitapata nafasi nitakuwa live tena kwa ajili ya kuombea watu wenye matatizo mbalimbali. Watu watani inbox wanaotaka kuombewa. Nikipata watu kama 5, 10, kuanzia 5 mpaka 10, nitaingia live kwa ajili ya kumwombea mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tutaonana tena wiki ijayo. Karibuni tena. Amina.